Kipotable under 18.
Under 18.
Wanakutaka AKA nani?
Chimami.
Simame hiyo ni kwa ajili ya nini?
Hiyo Chimami tu kulikuwa na enzi hizo, yani Chimami, yani ukipita Chimami, Chimami wa fulani yani.
Unawaambiaje wale ambao huwa wanakuchukia? Oh, Mama Khadija mchawi, Mama Khadija sijui nini.
Yaani hao wananichukia ndo kwanza wananipa miaka kuishi, kwa sababu vile ukinichukia mimi ndo sijui ndo na trendi, sijui enda sielewi. Napenda mimi mtu akinichukia duniani hapa, sijui nina matatizo gani, yani sijui nipoje tabia yangu. Yaani mimi mtu akinichukia nasikia raha sana.
Kuna watu labda wanakuoneaga wivu uzuri wako.
Wengi sana. Afu mimi mzuri, afu ninavyowakera sasa. Nikiwakuta wamekaa wengi wengi napita katikati. Alafu mimi mzuri, yani huku nyuma naachaga historia, utasikia hasa na uzuri gani? Si mfupi mfupi, kaa kijitu sio cha wapi. Mimi najali pale ndo nasikia rasi mnanisimulia huku nyuma. Yaani napenda tu mimi pita usemo, yani napenda vile nikipita nisemo huku nyuma, nasikia raha sijui nikoje.
Sijui ukoje.
Naipenda tabia yangu. Ndio maana nikiwakuta wamekaa wengi nafika pale. Afu mimi nina shepu. Afu shepu sina sasa. Najua tu huku nyuma mtasema tu, hasa na shepu gani? Sijui yukoje. Yaani vile ndo nasikia raha vibaya mno.
Unasemaga una shepu?
Sasa nataka niseme nina nini? Sinasema ambacho kitu sina afu ili huku nyuma nini leo?
Ah, kwamba huna shepu sasa.
Nayo kidogo. Ilo mchanganya na niliu. Na niliu. Na liliu. Nayo ya kumchanganya na niliu. Kwa sababu ndo maana naringa. Unajua ukiwa kila kitu unacho unajishaua. Ya.
Mama Khadija, watu wanaoanza kusema huyu mama sijui mtu mzima, wanaanza kukupangia mapenzi, haitakiwa wewe na yule, haitakiwa wewe na yule. Wale watu tunaweza tukawajibu.
Bwana hajafika. Kwa sababu bwana ukimpata umpendaye ni damu zikamechi mnapendana. Yaani hata uangalie miaka yake. Kwa sababu utaangaliaje miaka yake? Na nyie mmependana, ukitaka kumchunguza bata utomla. Sasa linaingia kwenye mijitope lile. Lafanya hivi, vile sio vizuri bwana, haipendezi. Bwana ukimwona bata akakuvutia yeye kanini we kula. Kwa sababu mimi na mtu asinipangie eti mimi sijui niwe na mtu eti mkubwa, sijui mrefu, sijui nini. Naweza kawa refu ukategemea mategemeo usiakute. Uje kuta unasema leo kazi itakuwa kazi, leo itakuwa pambe. Unafika ndani, hey, Jesus. Unakutana na kitu hicho ambacho hujatarajia, hamna maajabu. Sasa ile inaumiza. Sasa unakuta yule mtoto ambaye unasema hasa huyu mtoto wa nini na yule mtu mzima kampendea nini? Kumbe mtoto ana mashamshamu, anajua mashambulizi. Nyie acheni jamani. Mimi mkinisema ndo kwanza naendelea. Sijali wala nini. Kwa sababu kashafika umri wa miaka 18. Kwa nini nisienjoy naye? Hataki kupangiwa cha kufanya. Labda miaka izidishwe 20 kuanzia 20. Hapo ndo nitasema mimi nakosea. Sikosei ngo.
Na mnikome.
Na mnikome. Mimi niko na mpenzi wangu tuna mechi. Kwa sababu mwenyewe ananipenda.
Na wewe
Tunapendana.
Mama Khadija, watu ambao wanakuaga wanaingilia mapenzi ya wenzao, wanakuja wanakusema sema, yani wao kazi kufuatilia tu hawadili na yao, inakuwaga tatizo nini?
Hivi kweli jamani, eti hana mpenzi, ana enjoy kuwa single. Wewe uliona wapi? Uliona wapi eti nampenda nani akinipenda mama inatosha? Wewe uliona wapi mtu akiwa single anasikia raha? Ule ni huzuni, ila anajifariji tu na yale maneno. Haiwezekani tu mtu watu waambie tu siri walikuwa nayo bwana. Isijekaa usiku na nini na mijitu isiyojulikana ile ya ndotoni ndo anasema oh na mpenzi tu, sina mpenzi na enjoy. Single raha, nani kasema? Kwa kweli bwana mimi usingle siwezi.
Upo single na enjoy nini?
Ana enjoy kitu gani bwana? Hakuna anacho enjoy. Mimi siamini kama mtu eti akiwa single ana enjoy. Mapenzi ya kuwa single magumu sana, asikwambie mtu. Kwa sababu unalala peke yako. Niambie unalalaje peke yako?
Kuna wale nipo single na enjoy afu kesho kutwa kafumaniwa.
Yule ndio maana nakwambiaje wana siri zao. Aweza kaa na simulate niko single. Mambo mara ana gono.
Enjoy mara anagono.
Haya anautia isugu. Mara ana kichocho. Huyu jamani niko single kweli? Wanatutania hawa. Sio kweli. Sijui akinipenda mama inatosha. Nani kasema mama yako kweli anakupenda? Hakuna mtu ambaye hapendi na mama yake. Ingekuwa mama yake ampende angeshamuoa toka yuko tumboni. Lakini sasa hivi kushakuwa mkubwa wewe. Huyo mama yako kukupenda anakupenda tu. Kama angekuwa akupendi angekupa sumu hivyo kwa mdogo. Kwenye uji akakuua.
Watu wanauliza wewe unasema upo single na enjoy, mwenzetu unaponea wapi?
Yaani atakuwa anajikanda na maji ya moto. Hilo swala mimi nitabidi nianze kuwachunguza watu walikuwa masingo. Maana kuna watu wanajifanya wao masingo mama, masingo nini? Hakuna kitu kama hicho, usingo mama huo. Lazima atakuwa na mchepuko yoyote kumpunguzia mawazo usiku.
We.
Mimi hilo swala nalielewa sana. Oh, wewe usingo gani?
Kuna haya malalamiko ya hiki kitoto mpaka umeoteshwa tumbo bwana. Kwanza tumbo linaendelea.
Hayo siongelee baba, mzigo bado upo, naambia mzigo umeshuka. Mzigo una trend. Ah, bado nateseka naye, lakini yule mamake mimi nadhani nitamwacha yule mwanae. Simuachi bwana. Mimi naona mimi na Osam tuko sawa.
Mwache hata kwa tumbo.
Ah, simuachi kwa sababu yeye mwenyewe kwanza analifurahia sana ile stomach. Ana trend nao sana
Kuna muda analibonyeza bonyeza na.
anasikia raha sana na vile ninavyomchezea yale mashokas. Ah, ana enjoy vibaya mno.
Zile hebu onyesha kwanza zile shake shake.
Yeah.
Hebu Khadija kucheza na kufundishaga naye.
Ah, Bwana Osam huyo. Bwana Osam anataka kinywaji baridi. Bwana Osam bwana ana mitindo. Ana ile vinyonkisi nyonkisi ile, kuna ile shika zile anaingiza kwa mikono.
We.
Afu anaparasa parasa.
We kama nyoka.
We, afu na miguu inaenda kama bata ile chwa chwa chwa.
Snake. Kuna watu wanaweza bwana.
Lakini wakikaa chini. Watu wakikaa chini wanaweza kucheza, wewe asikwambie mtu. Yaani utakutana ifanye yaani wale kumbe kabuni style fulani ila ainuke sasa. Utakuta kaganda anachezesha tu. Hata kuimba kwenyewe vinamshinda.
Watu wanasema ulivyonyoa umekuwa kichwa kama boneti.
Ah, so kweli. We nimependeza, nimesifiwa. Nimesifiwa wewe nilivyonyoa hivi. Yaani kwanza huyo mtu ananiambia hivi, ananionea wivu, ananitaka.
We.
Unanitaka? Unanitaka. Unanionea wivu. Muda mwingine tunapunguza bajeti.
Za sabuni na kusuka.
Za kwenda saluni, body dry, Osam kama hivyo unavyomuona sasa hivi na hii hali yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kunipa hela kwenda saluni.
Mnakuwaga mnapunguza bajeti au ndo mnakuwa mmekosa bajeti ya kusuka? Kuna kukosa na kupunguza.
Ah, vyote vinawezekana. Ndo kama hiyo ya kuwa single. Niko single kumbe kapunguza bajeti ya kuwa na wapenzi. Ndo kama mimi sasa.
Sasa hivi. Huwa unajiboost kidogo Mama Khadija, mambo fulani ya kuchanganya changanya ubongo kidogo changamke.
Ah, mimi nikinywa tu kile kinywaji kama cha damdamu kile cha rangi nyekundu na kwa nimeridhika.
Wine.
Ah, waini hamna. Kuna maji fulani ya dhahabu hivi. Huwaga muda mwingine akili ikichoka sana, uchovu wa siku nzima, nafsi nataka ipongeze, kumwagilia mvinyo.
Ah, ile nafsi ijipongeze. Sawa.
Yaani pale bwana sikwambie mtu, kuna vitu vingine vinaepukika, ila hapo maana mtu akishakunywa akishalewa sasa utasikia niko single na enjoy, kumbe anamlilia mpenzi wake.
We.
Kwanza naye vile anasema maneno yake kutoka moyoni. Anasema tu kwa sababu mbele za watu ana siri yake kubwa ya kusema yuko single.
Kuna watu wanasemaga we mi hata niachwe. Ah, mnakuta ndo ametoka kuachwa. Ah, nimeachwa lakini hata hainiumi, mimi siumii.
So kweli mimi sishie kuhadisia. Umeachwa pale unajitunisha mbele za watu. Hey, sio nini nitamkomesha. Hasa nini? Afu ukiingia ndani ukifunga mlango tu pa. Unabaki unalia mwenyewe. We hakuna kitu kibaya hicho. We mtu akijisifia sana, ujue akienda nyumbani, hebu mchunguze. Ataondoka mwenyewe na wenzie. Ukimwona anaenda mwenyewe nyumbani, ujue bwana huyu anaenda kujifungia ndani kwanza analia, afu anafuta machozi. Ana trend.
Wanasema hii kuachwa afu unajifanya unajikaza, hii kuna mtu ambaye kuzimia huko anacheka. Ah, shoga yangu.
Ndio hivyo, ndio maana nikakwambia. Au simwona anachekesha pale mbele za watu. Asa nimemkomesha nilivyomwacha. Sijui ni na nini. Lakini ujue nyuma ya pazia anaenda kulia huyo.
Round about.
Oh, lazima akafunge mlango chumbani alie mwenyewe. Asikwambie mtu. Kitu kibaya sana kuachwa. Unajiuliza kaniacha kwa sababu gani jamani? Kwa nini? Kwani mimi nipoje? Kwa nini niko hivi?
Lakini ile ni kwamba mtu unakuwaga hujui au unaweza ukawa unajua kabisa kasoro zangu ni hizi.
Mwingine unajua kasoro zako ni hizi.
Lakini bado unajiuliza.
Bado unajiuliza, lazima ujiulize. Si unajua kasoro yangu? Au hajaona kasoro yangu? Atakuwa sio hiyo. Utajiuliza maswali kibao na kashakuacha tena. Utafanyaje unapozani? Kashakuacha.
Akikuacha inatakiwa umbembeleze.
Ah, Unambembeleza wa nini? Ndio haya haya ndio tukia kuyasema. Usimbembeleze. Mimi nakwambia akutaki, we mpelekee mandonga mtu kazi. Yaani mkongote kisawasawa. Umuwezi mtumie watu. Wampige, wampige. Hii nitakuwa kana navunja sheria lakini.
Jamani, amesema mpigeni, lakini kumbukeni mnapofanya hivyo huko ni kuvunja sheria.
Kuna BASATA na nini nini vituo vya polisi.
Mtakamatwa mkipigana.
Lakini wewe unamvizia. Yaani kama mwezi unamng'ata. Yaani umng'ate umwachie alama hii ya mpenzi wangu alinimwambia sikutaki, kwa hasira zake akaning'ata. Huyu anakukumbuka maisha yako yote. Anasema kuna mpenzi wangu mmoja huyo. Sio mtu mzuri. Kiachana naye. Paka nimeachana naye sasa hivi. Nashukuru Mungu nimemwepuka yule mtu. Kwa nini akuache kirahisi rahisi? Usikubali kuachika kirahisi rahisi. Wewe bwana mng'ang'anie. Mwambie huwezi kaniacha. Yaani wewe kwanza hujanipa taarifa kama unaniacha. Alafu unaniacha tu juu juu, mimi sikubali. Mimi mwenyewe siwezi kukubali.
Kwani kuna taarifa kuachwa?
Mimi bwana kesho kutwa nataka kaa kuachana na yeye au mwezi ujao. Na nakaa mambo yako siyaelewi. Ili mimi mwenyewe nijipange kwenye moyo wangu. Leo nakuja bwana, mimi leo wewe sikutaki kavipi, kila mtu afanye yake. Wewe nani kasema? Unaniambiaje? Sijakusikia vizuri. Oya, nalianzisha. Tunapigana tu. Nikupige unipige, nipasue nikupasue, ili tukiachana, tukikutana njiani tunaheshimiana.
Hivi wakiachanaga ndo wale wanaanzaga baadaye, wakiachana bila hata kupigana ndo wale wanasemaga bwana njoo unisalimie.
Kamkumbuka ex yake. Unatakiwa isiwe hivyo. Mkiachana mkipigana, hawezi akakwambia turudiane kwa sababu anajua nitakaporudiana na huyu bwana nina ngeu nyingine. Bora akunyamazie kimya akupotezee kuliko hivi unamwacha kimya kimya, kesho kutwa anakupigia simu. Vipi, umeamkaje? Umekula leo? Nani kasema? Ukiniacha niache, namba yangu hata ukiiona mwenyewe uogopi kwenye simu. Ili jini ile chana nalo.
Kuna wakwe sasa, wale wakwe wanakuwaga wababe wababe kweli wanasumbua. Achana na mwanangu, nyinyi mnapendana vizuri tu, achana na mwanangu. Hawa anapeleka peleka maneno kwa kijana wake ili muachane na hao wakwe hao.
Hasa mama mkwe kama huyo, ilikutokeaga storia moja. Huyo mama mkwe alifungiwa ndani chumbani na mkwe wake. Yani yeye anamnunulia mwanae, mtoto wa kiume anamnunulia nguo. Yani akija afungue ya chumba cha mwanae, ana mke wake kabisa. Yeye yule mama akija anaingia ndani, anabadilisha staili za chumbani, anafanya usafi. Yani yeye kama sijui mke mdogo, sijui kama mke wa aina gani. Sasa yule dada alichoka kusema ukweli wa Mungu. Sasa hivi mama mkwe kwa nini nipande kichwani? Ule ngoja nimuoneshe action moja ili siku nyingine asirudie tena. Bwana mama mkwe siku alivyokuja, huyo mama huyo dada huyo akamkuta mama mkwe anaendelea na usafi. Akasema so kesi. Huyu ngoja leo, akafunga mlango, akafunga mlango pap, fungua kaitupa ufunguni.
Mnyooshe.
Bwana alimkanda mama mkwe mpaka akaomba majirani msaada.
We.
Mama mkwe kutolewa msaada, kuja kutolewa toka siku hiyo mbona alikuwa kanyagi.
Mijicho.
Mijicho yani kama mtu ambaye yule aliotoka Rambo yule kwenye kupigana yule. Rambo yule. Kapigana siona akapata ushindi lakini mijicho ile haieleweki. Ndo alivyotoka yule mama.
Kwa hiyo tunawaambiaje hao wakwe sasa ambao wanakuwa kwanza mnawachukiaga nyinyi mabinti sasa, maana nikuite binti, nyinyi mabinti ambao mnakuwa mmeolewa na vijana wao mnawachukiaga.
Sisi mabinti, yani sisi under 18, tunawachukia vibaya sana. Hivi mama mkwe kwa nini akufuatilie? Eti simpendi yule mkwe. Hii kwa mimi ndo nimeokotwa mwanao ndo kazaliwa. Mimi mama mkwe usinifuatilie hivyo. Tena ukinifuatilia ndo simwachi mwanao. Nitafanya kila hila kila njia. Oh, simwachi. Mtangazaji, mimi simwachi. Yaani mama mkwe akiletea mdomo kama mama Keosa, simwachi ng'o. Ndo kwanza nampenda yeye na mwanae.
Hii idea ya kumchezesha mama mkwe viduku imetoka wapi?
Kucheza ile ni style tu nafundishwa na Osam.
Anasemaje?
Ananiambiaga tu tufanyege mazoezi ya kucheza tuende tukadansi huko. Maana sasa hivi madansa ndo wanatakiwa wengi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi najifundisha na Osam kucheza bwana.
Na mnacheza safi.
Yani tukute tuna mechi hizo style. Sasa
Ile style ya upande upande ile inaendaje ile?
ile ya kiduku.
Sio kiduku, ile ya upande ile unasogea huku unasogea huku. Upande upande kama batabata, sijui kibatabata.
Ile ya hivi.
Kama unaogelea.
Ile inaitwa nini? Fly bata sijui bata.
Fly bata.
Ni kwa ajili ya wimbo gani? Reggae au wimbo
Hiyo mnaona wimbo wowote tu.
hata iwe singeli. Sasa singeli wacha wewe.
Singeli hiyo chumba msebule unachezea.
Hebu tuende kwanza tuone kama inachezwa kila style.
Dalali we nataka chumba msebule. We chumba msebule ina trend sana chumba msebule.
Hebu wasalimie ndugu zako wanaokuangaliaga hapo kila siku wanakuambia, Mama Khadija bwana, Mama Khadija umependeza, Mama Khadija pambe.
Yaani nawapenda sana, ila wananichukia mimi naambia atazidi kuchukia kwa sababu mimi mwenyewe naona nimependeza. Wao mimi kioo changu nyumbani kinanitosheleza kupendeza. Na hao wananisifia nimependeza, mwenyewe nawapenda na nyenyewe pia mmependeza japo sijawaona. Na mimi kuna siku nishie kusema jamani, tuomeni picha zenu alafu mjisaminishe na mimi. Peace. Chimami under 18. Tunafanana au umenipita? Mimi naamini hakuna ananifikia kwa uzuri jamani.
Na akikupita
Mimi naamini hamna ananipita. Wewe mtangazaji unanionaje? Mimi mzuri bwana.
hivi upo single kweli?
Kwa kweli mimi siko single. Kwa nini nikatae niko single? Huwezi jua, naweza nikasema niko single kumbe usiku na majini.
Kwa hiyo haupo single lakini sio kwamba ndo nafasi zimejaa.
Sio kweli.
Haupo single.
Nipo single, sipo single.
Haupo single lakini nafasi haijajaa. Una mtu wako lakini akitokea mwingine naye umkatai.
Keki. Ndo kama keki ya taifa tu.
Okay.
Umesahau tu.
Kila mtu ana kipande.
Kila mtu ana kipande chake.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.